Karibuni sana, mimi ndio MC wa leo na tunapanga hii kitu inaenda salama salmin.
Wamama wa jikoni wanasema waharakishe kidogo.
Okay. So tunaenda na record vile imepangwa. Kwanza
Hebu sema wenye wanaleta maziwa haijafika na wageni washafika.
Okay.
Waharakishe hiyo maziwa.
Okay. Kwanza kitu tutaanza nayo, tutaanza na maombi then tuna
Matumbo. Waambie watu siku leo matumbo iko hapo ni ya wageni wa Nairobi, mtu asijaribu.
Okay. So program vile imeandikwa imesema ya kwamba tunaanza na maombi, tukitoka kwa maombi tunaita bishop.
Tafadhali kukuwe na heshima hapo hivi. Nimeona watu wanatembea tembea tu, mumeona hapa wako wameingia tafadhali. Wako wakishaingia mkaribishe wageni tafadhali. Wacheni kuangalia wageni kama sinema hivyo.
Okay, sasa tukishaitisha pasta, pasta utakuja
Anyango, rudisha hizo kuni. Unabeba kuni za matanga, rudisha hizo kuni.
Okay, kitu inasemekana ya kwamba pasta bado amechelewa na pasta wakifika sasa tutaendelea tuna
Nasema kuna mtu amepaki gari hapo kwa gate, asongeshe wengine waingize magari zao.
Okay. Umesikia mtu amepaka?
Mwambie kwa sauti kubwa asikie.
Okay, mtu amepaka gari mbele ya choo utoe ndio program ziendelee. Juu program haziendelei hapa according to vile watu wa nyumbani wamepanga. Ndio huyo naona pasta ako njiani.
Edward tafadhali, thank God hata matanga imefanya tumekupata. Haujaoa na umepotelea Nairobi tafadhali. After matanga baki nyuma, tunataka kutafutilia bibi tafadhali. Edward tafadhali.
God have mercy upon us.
Edward umesikia? Tuweke hii kitu short short at least tu.
Anji, nakuona kazi yako tu ni kutingiza watoto karibu ya bwanangu. Nisikuone tafadhali, nisikuone.
Jesus Christ. Hadi mnaharibu microphone.
Tafadhali, chai tigni. Chai tigni ni ya pastor peke yake na wageni kutoka Nyamlori tafadhali. Hao wageni wote tafadhali, wenyeji wa boma na nini nini, tukunywe rungu.
Vile imesemwa watu wangu, pasta akishafika tuanze na maombi haraka haraka juu mimi naye saa hii ustoe na UMC sitaweza.
Pastor tafadhali, wewe pia kama hutaki kufanya ibada na uache hapo pastor. Hawezi ukasomea kitabu yenye inaingilia watu wa boma tafadhali. Sisi hata kama ni watu wa pombe, bado sisi ni watu, sawa? Au kuja hapo kuhubiri watu wa mambo ya pombe. Ulikuja hapa kufanya kazi yako.
Sawa, okay. Okay, mimi naona nikijaribu kumaliza hii.
Mtoto wa Esther, kazi yake ni yako jikoni.
MC.
Kazi ni kukula tu, kukula tu. Chakula wageni inaisha, huyo mtoto atolewe jikoni.
Na wale wenye wako hapo hivyo wa nini?
Yeah.
Mjaribu mtoke hapo. Hivyo ndo nasema tu, sina mengine.